Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi Tanasha anajiandaa kabisa kwamba kuja kutoa ngoma mpya, na ngoma hii inasemekana kwamba hivi karibuni atakuja kutoa ngoma mpya, na kuna kolabo nyingi sana, kolabo nyingi ambazo tutakuja kukuwekea hapa Mtoto Media, nadhani utaenjoy sana. Sasa kuna tetesi ambazo zinasemekana kwamba safari ya Tanasha Donna Oketch kule Ufaransa ninaweza kusema kwamba ni safari ambayo kwa namna moja ama nyingine ni safari ambayo inampeleka kimuziki. Ni safari ya kimuziki ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba huyu Tanasha Donna Oketch kuna wimbo mpya ambao atakuja kuutoa, atakuja kurelease hivi karibuni. Tunaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinaonekana wazi kabisa kwamba Tanasha yupo studio na anafanya kazi. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine ameamua sasa kujipambanua, na hata ukiangalia katika ukurasa wake wa Instagram, au sio, Tanasha Donna Oketch ameweza kuonyesha kwamba muda si mrefu atakuja kutoa kazi yake mpya, na kama unavyojua kabisa kwamba yeye mwenyewe ameamua sasa kwenda kule Ufaransa, au sio? Na tunaona 2 days ago aliweza kuweka, of course ni 6 days ago, akasema kwamba you don't get what you deserve, you get what you bargain for. Kwa hiyo kuna bargain, au sio? Unakipata kitu kwa sababu ya bargain ambayo umekuwa ukizifanya, au sio? Na tunaona maoni mbalimbali, au sio? Wamekuja kucomment hapa, au sio? Wakaandika second slide iko vizuri, kwa sababu ilikuwa ni picha ambayo kwa namna moja ama nyingine ilionekana iko poa sana. Sasa ukiachana mbali na posti hiyo, tunaona katika posti iliyofuatia ambayo ni siku mbili zilizopita, akaweza kuonyesha picha akiwa pale Ufaransa na akaandika Paris na akaweka emoji ya love ya kopa kopa. Tunaona kabisa kwamba hii kopa hili inaonyesha kabisa kwamba inaashiria kabisa kuna kitu fulani ambacho kinakuja, au sio? Sasa wimbo huu mpya inawezekana akawa ni mwenyewe au pengine atakuwa ameimba na mtu fulani. Sasa akasema akaandika Paris na akaweka emoji ya love ambayo ina rangi ya zambarau, akaandika oh yeah my bestie oh phenomenal fashion designer, akamtaja pale Joselina, na tunaona amekuwa designed na akawashukuru wote walikuwa wamedesign nguo yake hiyo. Na tunaona mmoja akaandika yes and no one does like it you yet again, they can hate, they can even emulate the one and only. Akasema love you realist, au sio? Kwa wengine wakasema ni beautiful, au sio? Kwa hiyo tunaona ni shamra shamra pengine za kupokea wimbo mpya. Joselina akasema wow my muse forever, this street ain't ready, space octopus. Haya, mwingine well done, gorgeous, love you both, au sio? Kwa hiyo tunaona watu wamefurahia mavazi hayo, na hii inawezekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kinakuja kutokea hivi karibuni, au sio? Kuna kitu kinachokuja kutokea hivi karibuni, na kitu hicho ni wimbo mpya ambao unasubiriwa kwa hamu, kwa sababu tunaona ukiachilia mbali na fashion, sasa hivi inaonekana ameingia kwenye fashion kwa ajili ya kuweza kutengeneza mkwanja, au sio? Sasa masaa 15 iliyopita akaandika I can't wait to be back, I know you miss me, I know. Alisema hivi kwamba najua kwamba siwezi kusubiri kurudi, najua mmenimisi, yani hamna cha kusubiri. Kwa hiyo manake hakuna cha kupoteza muda, au sio? Hakuna cha kupoteza muda. Na akasema kabisa kwamba najua mmenimisi. Kuna wale mashabiki ambao pia wamemisi, akionyesha miji ya Ufaransa jinsi ilivyo, na tunaona meka slide kama zote, tunaona amekuwa yuko studio akiwa anafanya kazi zake za kimuziki, vitu kama hivyo, na tunaona vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuandika hivyo Tanasha Donna Oketch, tunaona watu wakasema hapa drop that drill B. Mwingine sema just trying to feed NJ, au sio? Just trying to feed NJ. Of course ni kitu kizuri, of course. Unapata pesa kutoka, atakula na nani? Atakula na mtoto wake. Msema they are not ready for the switch up fam. Let's get it. Mwingine akasema they not ready. They not ready. Mwingine akasema katoto cha Diamond kama manasibu, yani wewe ndiye. Haya, mwingine anasema kwamba can't wait for you queen. Wengine wanasema kwamba hawawezi, yani wamechoka kusubiri. Mwingine hold up, you wanna do drill now? Mwingine I wanna do it all. Mimi ni Shiko Love. Anasema unataka kutindua kitu sasa hivi. Mwingine sema auntie, when did you travel? Mwingine sema my baby girl T, fine body, fine ass, haijaenda Uturuki. Au sio? Akisema kwamba yani shepu haijaenda Uturuki. Mwingine watu wanafiki, wewe ulisikia wapi? Au sio? Mwingine ameonekana kumbishia. Mwingine akasema kwamba beauty, mwingine akaandika unakari hana, we miss you. Mwingine akasema kwamba girl take us easy. Mwingine akasema kwamba akaandika maoni yake hapa hakika yes Miss Dangote, yes Miss Dangote. Yeah. Mwingine akasema kwamba hakika maoni yake hapa akaandika kwamba yes uko vizuri, dondosha kwa wingi, umeonekana kutamani kuona kazi mpya ya Tanasha Donna Oketch hivi karibuni. Mwingine Tanasha anaga makelele. Yani anaga makelele kabisa, nyimbo zake ziko so smooth. Mwingine sema attention don't view. Okay. Mwingine kaandika hapa maoni yake akaandika ala kumbe umetisha sana. Yes, kwa wengi umeonekana kufurahishwa na hiyo caption. Mwingine akaandika maoni yake hapa akisema kwamba safi sana, yes we miss you queen, tumekumiss sana. Mwingine akaandika aha, is this our own Tanasha? Kwamba huyu kweli ni Tanasha Slay Mom. Au sio? Haya, mwingine akaandika hapa akisema kwamba Tanasha Riri, yani sababu amempa jina jipya. Anaitwa Tanasha Rihanna. Tanasha Rihanna, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba bonjour bele. Mwingine anasema take care our beautiful artist. Kuwa makini sana. Mwingine anasema oh my god, we are not ready. We not ready. Kwamba Mungu wangu bado hatupo tayari. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Pengine wewe umemiss Tanasha, pengine unatamani kuona kazi mpya kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na kitu chapo, au sio? Kwa sababu tunaona kuna yuko studio na tunaona ameweka pale location kwamba ni Tour Eiffel Paris France, au sio? Manake hapo kwa namna moja ama nyingine najiandaa kabisa kwamba kuja kutoa kazi mpya, au sio? Yeah, ni kitu kizuri sana na najiandaa kabisa kuja kudondosha ngoma kali kabisa. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau